Tunaendelea na neno ambalo tulikuwa nayo kuhusiana na nguvu ya ufufuko. Haleluya. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3, tasoma mistari miwili hapa, wa 10 na wa 11. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Haleluya. Bwana asifiwe. Napendaga hiyo neno hapo aliyosema nipate nini? Kwa njia yoyote. Nikwambie mpendwa, hiyo iwe ndani yako. Iwe ndani yako kwamba yani mimi kwa njia yoyote. Haleluya. Iwe ni kwa hooks au crooks, yani ni kwa, yani kwa shida na raha. Haleluya. Nifike pale. Amina. Kabisa, kitu ambacho hata nilimwambiaga Mungu na nina hamu nacho. Nimwambia Mungu mimi ya kwanza naomba, yani shabaha yangu ya kwanza nifike. Hii habari ya mataji baadaye. Haleluya. Yaani issue ya taji hiyo ni baadaye. Lakini kwanza niingie pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Na nikagundua kwamba siko peke yangu. Nikaona hata Paulo na mwenyewe kwenye kundi la akasema, mimi sije kama baada ya kufanya kazi yote nikawa na mtu wa kukataliwa, sikubali. Mwili na utesa na kuweka chini. Sitauruhusu nisumbue. Bwana asifiwe. Haleluya. Baada ya muda nikakutana na mtu mmoja na mmoja akaniambia vile vile, akaniambia bwana, unajua mimi kwa kweli hamu yangu kabisa, hata kama nikikosa taji lakini niwe kule. Haleluya. Haleluya amen. Hiyo iwe ndani ya kila mmoja wetu, ndio iwe shabaha yako. Itakufaidia nini kama mataji yako na wewe haupo? Amen. Mataji yako yapo lakini wewe haupo. Jina lako linasomwa, haupo, absent. Haujawahi kuna wengi hapo wameshakuwepo. Sijui kama siku hizi wanaitaka majina shuleni. Siku hizi wanaita majina shuleni. Wanaita. Zamani ilikuwa kuna matukio ya muhimu. Kuna tukio la kupanga namba ilikuwa la muhimu sana. Alafu tukio la pili la muhimu ni kuitwa jina. Kama ukikosekana kwenye namba, unajua nini ilikuwa inafuata? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima uwahi namba. Si ndio? Lakini baada ya pale inabidi mwalimu akija akisema haya, nianze kutaja majina hapa nani? Kule hakukuwaga na Baba Joshua. Hayo majina hayakuwepo. Siku hizi nasikia eti yapo. Yapo yani mama fulani. Ajabu mambo yanabadilika. Okay, lakini siku zile hayakuwepo, yalikuwepo Samueli hivi kama Danieli Mayemba, Caleb na Frank na unasikia huyo? Okay, Peter, ya Beatrice, Deborah, Diana, Dorini, Marayo, na ndugu nikumbushe jina. Emmanuel, John. Maana ake jana alitoka. Hallelujah. Karen, Musa. Watu hawajasikia wa. Musa. Benja. Irene. Ndugu nani? Nikumbushe. Eh? Aminieli. Dada, nikumbushe jina. Na Lulu. Nuru. Nuru. Okay. Unaitwa Upendo au Love? Na Love, eh? Dada anaitwa nani? Angel. Jacqueline na Mayani. Ibu.
Ibrahim na dada nani unaitwa Christina, Lucia. Haleluya. Ndio unaweka pale tiki. Sasa unaitwa yale majina. Sasa kama ilikuwa kama labda pengine ndio ile siku ya wamefanya mitihani ya siku ya mwisho, wanaanza kuita majina wale ambao labda ndio darasa la 4 wanaoenda la 5, wanaanza kwanza kuita wale ambao tatu bora wanapata zawadi, hapo wanapata wanaoenda la 5. Haleluya. Amen. Wanaanza kutaja pale, okay, watatu bora wanakuja, makofi mengi, wanapata zawadi zao, wanapata zawadi zao, wanapata zawadi zao. Okay, sawa, asante kwa wale waliopata zawadi, lakini angalau mimi ningepata la 5. Bwana asifiwe. Inakuwa ni mbaya sana kama baada ya majina yale ya kwenda la 5 yameshasoma yameisha, halafu na kwa halijasoma, unakuwa kama umetekewa, sio? Bwana asifiwe. Haleluya. Sio kama siku hizi wanafanya kama matendo kama yale. Zamani ile walikuwa wanafanya pale walipo wanafunzi wote wako kuanzia la 7 mpaka la kwanza wanakaa hivi hivi na hivi. Alafu wanasoma pale tu wanaenda la 5. Alafu pale wale wanaenda la 5 ukisoma unaenda hivi. Ukisoma unaenda hivi. Ukisoma unaenda hivi. Alafu wengine wanabaki pale. Ilikuwa neno gumu sana. Wengi wao walikuwa wakitoka pale warudi tena shule. Hawarudi tena. Bwana asifiwe. Sasa angalia, hiyo ni kwenda tu la 5. Amen. Ilikuwa akiita yale maneno anaita nyingine kama hiyo. Mbona namna mbalimbali za kuitika. Halafu unajua kwa kweli kipindi kile watu walikuwa hata kama hawajaokoka walikuwa tu waaminifu. Bwana asifiwe. Mtu kama hakuja juzi, ana jana na leo. Kama alikuja juzi jana hakuja anakuja leo. Juzi na leo. Kama alikuja juzi jana, juzi jana na leo. Kama hakuja hizo siku nyingine zote kama John alivyosema leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo tunasema kwa shule zile ambazo tulisoma zile, sio ya Kiingereza kusema sijui present ni nini, sio anasemaje, kwa sababu hatujapita huko, sina uzoefu nao. Lakini huku juzi jana na leo, juzi na leo, jana na leo, leo. Wengine sasa labda jina lake linatajwa pale halafu hayupo, wanajibu nini? Na mtala. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio ilikuwa vile wakitaja mtolo. Sasa wakati mwingine wanamtaja mtolo, kumbe yupo, nipo Bwana. Haleluya. Okay, lakini unaweza ukacheka tu hivi leo, ile siku anasema jina kama halipo. Kuna majina. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna majina yanayohusika moja na kuingia tu, halafu kuna majina ya mataji. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi kwa upande wangu jina la taji nimeliweka namba 2. Jina la kwanza nimeliweka la nini? La kuingia. Hiyo ndio jina la kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio ya kwanza ya kwangu. Ya kwanza ya kwangu mimi nipate pale, niingie pale. Haleluya. Amen. Kwa sababu yeye ajaye anakuja wala hakawi. Haleluya. Kama wewe ni mwenye haki, uishi kwa imani. Ukisita sita, Mungu hana furaha na wewe. Lakini Mungu ashukuriwe, sisi hapa kama watoto wake hatupo miongoni mwa wale wasitao na kupotea. Tuko miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Tunatarajia nini? Kumuona Yesu hewani. Amina. Imani ni kuwa na hakika ya kwamba tutamlaki hewani katika kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho. Haleluya. Haleluya wapendwa. Parapanda italia, wafu watafufuliwa. Wengine waende katika uharibifu, wengine waende katika uzima wa milele. Amen. Mimi na wewe tutakuwa kwenye kundi gani wapendwa? Imba huu wimbo, sema anakuja Bwana. Amen. Haleluya. Anakuja Yesu.
Kila jicho litamuona, kila ulimi utamkiri. Anakuja na mwaliko, anakuja na jeshi kubwa. Oh, anakuja Mwokozi, anakuja Simba wa Yuda. Oh, anakuja Bwana, we anakuja Mwokozi, kufumba na kufumbua, sote tutabadilishwa, tutafanana na yeye, tutanyakuliwa hewani. We ameni, ameni. Oh, amen, ameni. Kila mmoja kuwa tayari, jiandae kwa kuja kwa Yesu. Taa yako iwe na mafuta, uwe na vazi la utakatifu. Wasio na mavazi watatupwa nje wote. We amen, amen. Hey, amen, amen. Oh, amen, amen. Oh, anakuja Yesu. Bado kitambo kidogo sana, hakika anakuja mawinguni. Sauti ya malaika mkuu itaita, na parapanda ya mwisho italia. Wafu wote watafufuliwa, waliolaki katika Kristo watamlaki hewani. Oh, amen, amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Ili kwa njia yoyote nipate kufika. Amen. Yesu haji kwa ajili ya kila mtu mpendwa, anakuja kwa wale walio tayari. Haleluya, anakuja kwa wale wanaomngojea tu. Amina. Angalia nikusomee baadhi ya neno hapo, kitabu cha Waebrania. Sio kadhani ya kwamba anakuja kwa ajili ya kila mtu, hapana. Waebrania sura ya 9 mstari wa 28. Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja zichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Alipokuja mara ya kwanza alikuja kwa ajili ya watu wote. Haleluya. Mara ya pili haji kwa ajili ya watu wote. Amen. Lakini je, wewe unamtazamia? Haleluya. Bwana asifiwe. Unapofanya kazi zako unafanya ukiwa unamtazamia yeye. Unaposafiri katika safari zako unasafiri ukiwa unamtazamia yeye. Unapokula na kufanya matumizi yako mbalimbali unafanya hivyo ukiwa unamtazamia yeye. Yesu anakuja. Haleluya. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 9 na wa 10 tutasoma. Kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu Ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Wapendwa, kuna ghadhabu inakuja. Haleluya, inakuja ghadhabu. Anayeweza kukuchomoa, kukuokoa, kukutoa kwenye hiyo ghadhabu ni mmoja tu, anaitwa Yesu. Haleluya, haleluya wapendwa, ni yeye peke yake. Usiposhikamana naye saa hizi hata kutoa wakati huu. Amen. Anasema ya kwamba wewe ukimkana leo, yeye atakukana mbele ya hadhara. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini angalia kwa amesema nini? Kuacha sanamu, kumtumikia Mungu na kumngojea Yesu. Unaweza kusema vile? Kuacha sanamu, kumtumikia Mungu na kumngojea Yesu. Turudie tena. Kuacha sanamu, kumtumikia Mungu na kumngojea Yesu. Acha ibada zote za sanamu mpendwa. Iwe ni mawazo mabaya au tamaa mbaya, iwe ni kutamani au uasherati au uchafu, iwe ni matukano au matusi, iwe ni fitina au faraka, iwe ni uzushi au ugomvi, iwe ni uvivu au ulevi, iwe ni uchawi au ukaidi wa namna yoyote. Weka mbali mambo haya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Najua hapa wanaoabudu sanamu kama vinyago kabisa vile, sidhani kama wako hapa. Wapo watu wanaabudu hizo. Ukienda kule mjini kuna mtaa kabisa unaitwa Temple Street. Wanaabudu kila aina ya vitu, vitu vya ajabu wanaabudu wale watu. Wanaabudu mpaka panya. Panya na wenyewe ni mungu wao. Kapanya kale. Unaweza kawaza. Nyoka ni mungu wao. Tembo ni mungu wao. Ng'ombe, watu wanavyopenda nyama ya ng'ombe. Unakula mungu wa watu. Kwa kweli hao watu wamekuwa duni sana. Mungu wao chakula chetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Unajua ni katika ibada ambazo zilisababisha mauti kubwa sana kwa Waisraeli. Mimi nadhani sijawahi kufuatilia, lakini nadhani wale watu waliopeleka ibada hizi huko India walitokea pale kwa Haruni. Nakumbuka Haruni alitengeneza ndama hii kwa ndama wa ng'ombe, watu wakamwabudu. Unajua baada ile pale kuna kulitokea vurugu nyingi, inawezekana kuna watu wengine waliondoka wakapeleka ibada kama hizo maeneo kama hayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa haiwezekani watu wakaabudu vitu vya ajabu hivi. Wanaabudu mambo ya ajabu kweli. Mmoja mwingine anamwabudu, alikuwa mmoja wa Mungu wao. Ni jamaa mmoja alikuwa mwizi. Yeye alikuwa anaiba, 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 alikuwa mwizi kweli, anaiba sana. Lakini alikuwa anaiba, anaenda kuwagawia watu maskini. Na yeye ni Mungu tayari. Bwana asifiwe. Watu wanapata shida hapa duniani. Mungu ashukuriwe kwamba umepata neema ya kumjua, unaweza kumwabudu katika roho na kweli. Hii ni muujiza mkubwa ujue. Wako watu wengine ambao wana elimu kubwa ya duniani lakini wanaabudu sanamu. Bwana asifiwe. Wako wengine wana umaarufu mkubwa duniani, wana vyeo vikubwa vikubwa, lakini hawawezi kumwabudu Mungu. Hawawezi. Haleluya. Wako wengine ambao kama mali za dunia wanazo nyingi sana, lakini uwezo wa kumwabudu Mungu hawana. Bwana asifiwe. Lakini we Mungu amekupa neema, unaweza ukamwabudu katika roho na kweli, katika uzuri wa utakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Amina. Wakati ule kabla ya Pasaka, Andrea alikuja na shtaka moja. Akasema, bwana, kule shuleni kuna watu, kuna rafiki zangu kule wenyewe wanaabudu kimdoli, wanakivaa hapa kimdoli, wanasema ndio wenyewe wanakiabudu kile. Mimi nawaambia hapana, sio hii, inabidi muabudu Mungu, muabudu Yesu. Haleluya. Amen. Wakashindana hapo kwamba sasa akaja sana shtaki kwamba ni sawa kweli watu waabudu kile kimdoli hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia yani, hata mtoto tu hivi anaona Kama ni Mungu kweli kanaweza kawa ndo haka kamdoli haka. Lakini wako watu wengine hivi na akili unadhani wako na utimamu, lakini wanahangaika na hivyo vitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Aliniambia, kuna mtu mmoja aliniambia alitembelea moja ya mikusanyiko ya ibada, akaenda akaona wale ambao walitoka kule ambako sisi wote tulitokea, nadhani watakuwa wanajua. Akaenda pale sasa, siku hiyo alikuwa amealikwa, si alialikwa, si ilikuwaje, lakini wakaenda wote. Ilikuwa hiyo siku fulani, nadhani ilikuwa Ijumaa. Wakaenda huko kwenye hiyo ibada, wakafika kule akaona sanamu zimepangwa hivi 14 ndani, halafu lazima uisujudie kila moja. Wanaanza hey, wanaenda na nyingine, wanaongea ongea ongea, wanaenda na nyingine tena. Sasa yeye hakutokea, yani hakuwa na hajawahi kuwa kwenye dini ya aina hii, ikamchanganya kweli. Mbona hao wanasema Wakristo na wanahangaika na zile sanamu 14, akahesabu kabisa hawa 14 na wote yani wanaenda kila moja, lazima mnaiendea hapo, mnaiambia hapo, mnaenda tena nyingine, mnaiambia pale, mnaenda nyingine, mnawaambia. Akasema alipowauliza akasema, sisi hatuambii sanamu hii. Sasa Bwana asifiwe. Mimi nikaa nimwambie Mama Sara, naomba ufungue Biblia. Naomba ufungue Biblia kwenye kitabu cha Wakorintho. Fungua Biblia Mama Sara. Kumbe lengo langu nataka Mama Vivian afungue. Si nimwambie sasa Mama Vivian. Ha? Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani eti mimi nataka Mama Sara afungue. Namwambia, naomba fungua daftari. Fungua daftari. Fungua. Fungua. Mama Sara, mbona ufungue? Hapana, sikuwa namwambia Mama Sara, nilikuwa namwambia yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Usidanganyike. Kama mtu amekaa hapa anaiambia hii sanamu, anaiambia ile sanamu. Ndio ile pale anayoiambia. Bwana asifiwe. Haleluya. Usikubali kudanganyika. Mungu wa kweli na wa pekee yuko mmoja, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetukomboa kwa damu ya kwake mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Alisema saa inakuja nayo saa ipo, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Haleluya. Mungu hana mbadala wake, hana wa kufanana naye, hana wa kulinganishwa naye. Bwana asifiwe. Hahitaji mwakilishi. Kwani uweke wakiwakilishi? Yeye hahitaji mwakilishi, yeye yupo. Bwana asifiwe. Wanadamu ndio tunaweka wawakilishi kwa sababu siwezi kuwa kila mahala kila wakati. Yeye yupo kila mahala, hachoki, hasinzii, halali, yupo. Bwana asifiwe. Hauhitaji kiwakilishi. Sasa hii ni kiwakilishi chake. Yeye ni Mungu, yeye sio mwanadamu. Wanadamu ndio kama mimi siwezi kwenda, nitamwambia Mama Sara, naomba uende pale ukaniwakilishe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Lakini Mungu hahitaji mwakilishi, yuko mwenyewe. Amen. Bwana asifiwe. Zamani njia ya kumkaribia haikuwepo, sasa hizi njia ipo. Yesu ni njia, kweli na uzima, njia moja kwa moja kwake, hauhitaji kupita mahala pengine popote. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Wengine wanaingiza hizo ibada za sanamu, wanasema eti wanaongea vile wanavaa, wanasema wanaongea na mama yake Yesu, ili mama yake Yesu aende akamwambie Yesu, ili Yesu, jamani, mama yake mwenyewe Yesu, neno lake la mwisho alilotoa, agizo lake la mwisho alisema nini kwa kinywa chake? Lolote atakalowaambia Yesu lifanyeni. Haleluya. Ndio agizo lake la mwisho. Sasa watu wanaenda kumwambia yeye. Sasa haleluya. Usidanganyike. Sisi tayari Mungu ameshatufufua pamoja na Yesu. Tumeketishwa pamoja naye. Unaweza ukamwabudu yeye mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu mwenyewe alisema saa ile hamtaniuliza hata mimi neno lolote, mtamwambia Baba moja kwa moja kwa jina langu. Amen. Amekupatia moja kwa moja, yaani wewe nenda moja kwa moja kwake. Hauhitaji sijui kupita wapi, nenda moja kwa moja. Ndio maana hata unapoomba usiombe Baba kupitia jina la Yesu ninaomba. Usipitishie huko. Wewe unaomba katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Na Baba atakusikiliza wewe kwa kutumia lile jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Sisi tumeshaokoka. Kama unaruhusu baadhi ya vitu vingine kwenye maisha yako, Utashindwa kumngojea Yesu anapokuja, hautaweza. Lakini turudi pale tunasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake. Lakini tuko hapo, uweza wa kufufuka kwa Yesu. Bwana asifiwe.